Karibu ni kujuze kuhusiana na baadhi ya maeneo mbalimbali duniani ambayo huenda hujawahi pata nafasi ya kuyafahamu, lakini yana historia ya kustajabisha na kushangaza zaidi. Leo nakusogeza mpaka pale katika taifa la Marekani ambako eneo ambalo mawe yanatembea yenyewe. Kuna sehemu nchini Marekani inaitwa Death Valley Racetrack Playa ambapo mawe makubwa huwa yanatembea yenyewe, lakini hakuna mtu yeyote anayeweza kuyaona yakitembea. Unakuta tu limesogea. Wanaokwenda kuchunguza hakuna aliyerudi. Ukipata nafasi unaweza ukatembelea pale katika bonde hilo la Death Valley, unaweza ukarudi pia. Eneo lingine linaitwa eneo la kifo kwenye milima ya Everest. Kuna eneo kwenye milima ya Everest ambapo eneo hilo linaitwa eneo la kifo. Ni zaidi ya mita 8,000 ambapo huko hewa ya oksijeni hutoweka kabisa. Hivyo watu wengi wanaopanda mlima wa Everest wakifika eneo hilo wanagandishwa na hawarudishwi chini mpaka hii leo. Yaani ukienda huko basi tunasema tayari umekwenda mbinguni. Ukipata nafasi pia unaweza ukatembelea huko katika milima ya Everest uangalie, je, watu wanakufa kufa vipi? Langu jina naitwa MC Mwaka. Twende pamoja tuendelee kuyashuhudia haya ya kihistoria yenye kustajabisha kwa ustajabu wa aina yake. Tanzania pia kuna jambo lake zito, lakini kabla hatujafika huko, kuna kisiwa cha nyoka katika taifa la Brazil. Kuna eneo moja kwenye kisiwa kinaitwa Snake Island. Kuna nyoka zaidi ya 1,000. Pia ni sehemu yenye madini ya dhahabu. Yaani madini ya dhahabu yapo mengi kinoma. Ukifika hapo unaweza ukajiokotea tu madini, lakini hawa nyoka 1,000 watakuacha salama kweli? Lakini mpaka uje kuyapata basi huwezi kurudi hai tena, labda ukienda ukiwa mzima na ukarudi ukiwa mzima, kwani kuna nyoka wengi wenye sumu kali. Yaani ukitembea ndani ya sekunde kadhaa tu lazima ukutane na nyoka. Tena sio nyoka, joka pia. Yapo majoka na nyoka wenye sumu kali huko Brazil. Ukipata nafasi, kwa nini uendelee kukaa kinyonge? Unaweza ukatembea katika taifa la Brazil ili ujipatie dhahabu zako. Oya, oya, utajiri sio poa sana na haupatikani kirahisi rahisi. Turudi katika taifa letu hapa nyumbani Tanzania. Kuna ziwa linaitwa Ziwa Natron nyumbani Tanzania. Hii ni ziwa jekundu linalopatikana Tanzania, ambapo ndege hubadilika na kuwa mawe wanapogusa maji mekundu ya ziwa Natron. Kuna mtu anaweza akajiuliza, inakuwaje hii? Ukiagusa maji hayo basi haubaki kuwa hai tena. Chochote kinachogusa maji hayo kinakufa hapo hapo, hakirudi hai tena. Hata ndege wakigusa hugeuka mawe na kufa hapo hapo. E bwana, hayo ni mambo machache ambayo nimekufikishia hii leo. Langu jina naitwa MC Mwaka. Ukipata nafasi unaweza ukatembelea katika maeneo hayo na mambo yote yatakuwa poa sana. Anyway, tafadhali usisahau kusubscribe.